Ati wamepanga washike Rigathi Gachagua. Ati washike Rigathi Gachagua. Mliguza mlima ikateleza. Sasa mlima imewaponyoka. Na Rigathi Gachagua nyinyi wenyewe ndio mlimtoa kwa ofisi. Sasa kama umefuta mtu na ameenda kwao, unamfuata huko kwao kwa nini? Na mimi naongea nikiwa hapa sasa, nikiwa nyumbani. Na tunatoa onyo. CS wa Interior, tunasikia iko watu wanapayuka payuka wanasema ati ujaribu kushika Riggy G. Sisi tunataka kuwatangazia, mkishika Riggy G ndio mtajua moto ya Wakenya. Mumekuwa mkisema fire si fire. Mguza Riggy G ndio mjue fire. Mguza Riggy G ndio muone fire. Ende kwa baki ndio toke ya iwe. Na kama unataka kushika watu kwa sababu ya makosa, mimi naweza tangaza kuna mmoja alifanya makosa kubwa sana. Alisimama hadharani akaambia askari wa polisi, tukimsikia sisi wote ati aende askari wakapige watoto wetu nini? Ati askari wapige watoto wetu nini? Kama kuna mtu alikosea kabisa na akavunja sheria, ni huyo aliongea hiyo. Kabla ufike kwa Riggy G, tuone umekamata Ruto, umemshtaki kwa kutoa amri ya kuua watoto wetu. Kama sivyo, wachaneni na Riggy G. Hii mchezo ya siasa itasakatwa. Mkitupa Riggy G anarudisha. Sisi na Kalonzo tunangoja tu hapa back. Ndio atengeneze njia. Ndio Kalonzo akuje apige goal 2027. Hii kitu tuchukue.